Sifu Yesu Kristo. Mashamu Baba Askofu Mkuu, washamu mababa wa maaskofu mliopo, washamu maabate mliopo, viongozi wa serikali mliopo katika nafasi zenu mbalimbali, wenzangu watawa, mapadri wote, wanaperamiho kwa namna pekee watawa wa Peramiho na wote mliopo. Kristo. Baada ya kustaafu au kumaliza muda wake wa uongozi Abate Anastasius Raiser miaka kama 7 hivi iliyopita, jumuiya ya Peramiho ilianza kutafuta njia ya kusonga mbele, na wakati ule kwa sababu mbalimbali jumuiya haikuweza kupata abate, lakini ilisonga mbele kwa uangalizi wa shirika, kwa namna pekee halmashauri kuu ya shirika, na kwa msaada na michango ya ndugu mbalimbali, njia iliandaliwa ili kufikia siku hii ya leo. Ilikuwa ni njia labda ni ndefu kidogo, pengine watu wengine tungetamani iende haraka zaidi, lakini kwa Mungu hakuna linalohitaji haraka, na afadhali uchelewe kuliko kutokufika kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba safari hiyo iliyoanza miaka 7 iliyopita ikiongozwa na halmashauri ya shirika imefikia tarehe hiyo ya tarehe 3, imefikia tuseme kilele chake tarehe 3, siku ambapo mwezi Juni ndugu wa hapa waliweza kumchagua abate wao. Kwa niaba ya shirika na kwa pekee kwa niaba ya halmashauri ya shirika, nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza wanajumuiya wote, lakini wanaperamiho wote kwa kupata kiongozi katika nyumba hii, kupata abate katika nyumba hii. Lakini safari kama nilivyosema ilikuwa ya miaka kadhaa na wengi walishiriki ili kufikia siku hiyo. Tutakosa shukrani kama uongozi wa shirika ikiwa tutawasahau wale ndugu ambao wametembea na wanaabasia katika kufikia siku hii ya leo. Hivi tunatambua mchango mkubwa kwanza kabisa wa Baba Silvanus Kesi ambaye alikuwa administrator wa Peramiho kwa kipindi cha miaka 3, na baadaye akapokelewa na Baba Melchior Kayombo ambaye tumesikia habari zake kutoka Baba Mhashamu Askofu Mkuu. Michango ya ndugu hawa imekuwa ni michango mikubwa sana, lakini nyuma yao pengine hata bila kujua kulikuwa na mchango wa ndugu wengine wawili. Kwanza ni Baba Yusto kutoka Ndanda, Yusto Mtunguja, lakini pia Bruda Esperanzo kutoka Hanga. Hawa pia wametembea na jumuiya hii katika kuelekea kilele hiki ambacho mnakiona siku hii ya leo. Lakini kwa kufunika yote ni Baba Abate Pambo ambaye alikuwa kama abbot administrator wa abasia hii kwa kipindi chote cha miaka 3 iliyopita, akafanya kazi kwa karibu sana na Baba Melchior Kayombo. Baba Pambo pamoja na ndugu wote niliowataja, shirika, uongozi wa shirika unatambua sana mchango wenu mkubwa katika kuifikisha abasia hii ya Peramiho hapa ilipofikia sasa. Wakaweza sasa kumchagua ndugu kati ya ndugu ili kwa pamoja waweze kusonga mbele. Ningeomba ndugu hao niliowataja tuwapigie makofi ya shukrani. So, as I'm coming from the Congregation Council, I represent it now, and I'm sure that a good number of the conference from the Congregation Council, perhaps also our Abbot President Jeremiah Schroeder is online, maybe watching with us right now, and on their behalf, I would like you to pass our sincere congratulations to the new abbot. We wish him well. Peramiho means a lot to the congregation. Peramiho means a lot in the region. Peramiho means a lot in the African region. So on behalf of the Congregation Council, then especially as I said earlier, on behalf of Abbot Jeremiah Schroeder, may this community, may also the newly elected abbot, the abbot was just received his abbatial blessing, be guided by God's providence And may this community continue to prosper for the many years to come. Hongereni sana. Baada ya neno hilo la shirika, kwa bahati mbaya ninasimama pia kama mwenyekiti wa Wabenediktini katika kanda ya Afrika. Hivi nina neno pia kutoka upande huo. Kesho tunaanza mkutano wetu wa African Region hapa Peramiho, na katika kundi hilo tuko maabati kama mnavyoona, abati kutoka Kenya, kuna mmoja wa kwetu kutoka Togo hakuweza kufika kwa sababu mbalimbali, lakini pia kuna ndugu zetu kutoka South Africa, kutoka Zambia, kutoka Uganda, yuko Etengo, yuko pamoja nasi kutoka Study House Nairobi na wengine. Kwa hiyo kwa niaba ya hawa wote pia, on the behalf of the African region also, I would like to pass this word of congratulations to the community, but particularly to the new abbot for the important decision which they have made for this community. I just said earlier that Peramiho means a lot to the region, and we as a region, we're going to cooperate very closely with the leadership of this house to make sure that the Abbey of Peramiho continues to be strong, continues to grow, and hence fulfill its mission here around Peramiho in the Archdiocese, in the Metropolitan, but also in the region at large. Kwa hiyo sisi kama region tumekuja na zawadi yetu, na zawadi yetu ni yale yote unaona mzee huyu amevaa, huyo mzee kijana Emmanuel alichovaa, tangu kofia, pete, msalaba, ile bakora kutoka kwetu. Mtu shangilie basi. Kwa hiyo hiyo ndio zawadi yetu kutoka region. Sasa neno la mwisho. Neno la mwisho ninaongea sasa kwa nafasi yangu pia kama mwenyekiti wa African Region. Mimi nafikiri leo ni siku ya uabate, ninavyoiona mimi binafsi ni siku ya uabate, na tusione aibu kuzungumzia uabate walau kidogo, kwa sababu nafasi hizi ni chache kabisa. Tunabariki maabate kwa miaka, yani mmoja akibarikiwa sasa kupata tena mwingine inachukua miaka mingi. Kwa hiyo tuzungumze kidogo kuhusu uabate. Kitu cha kwanza niseme kwamba kadiri ya taratibu za kanisa kama tunavyojua, maabate wanakuwa ni wakubwa wa monasteri zao, na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Huko na huko tumesikia tofauti kati ya maabate na maaskofu, na hapo iko wazi kuhusu uaskofu ni sakramenti, ukamilifu wa sakramenti ya upadre. Kiteolojia wale wawili ni tofauti kabisa, sawa sawa na mashariki na magharibi, wanakaa mbali mbali kabisa. Lakini hata hivyo kuna zile alama za nje ambazo zinatufanya tuonekane kama sawa, ingawaje tuko tofauti. Sitazirudia, hakuna sababu ya kuzirudia, sababu hata sasa hivi zinaonekana. Kuna kitu kimoja kidogo ambacho labda kinasahulika na au hakijulikani, kwa hiyo tunatumia nafasi hii labda kukitambulisha. Katika kanuni ya Baba Benedikto, Benedikto mtukufu anasema waziwazi kwamba Baba Abate ataitwa Bwana, ataitwa Bwana. Inatisha kidogo, Lord, ataitwa Bwana. Na katika Kiingereza basi tunaweza kusema His Lordship. Hii ni kawaida kusema His Lordship. Lakini katika mazingira ya kawaida nimpenda kuambia kwamba msione shida wala sio makwazo wala sio tatizo kumuita Baba Abate Emmanuel Mhashamu Baba Abate. Msione shida, si tatizo kadiri ya mapokeo ya kanisa na kadiri ya mafundisho yaliyopo, si tatizo. Mnaweza kwa uhuru na kwa furaha mkamwita Mhashamu Baba Abate, kwa sababu ukiangalia maelekezo yaliyopo, hatumwiti hata siku moja kwa Kiingereza Reverend Abbot, hatumwiti Very Reverend Abbot, hatumwiti Most Reverend Abbot, tunamuita Right Reverend. Abate anaitwa Right Reverend. Na wale mnaojua zaidi ni kwamba maaskofu naita wa kawaida ordinary bishops, sio maaskofu wakuu, wanaitwa pia Right Reverend. Kwa hiyo si kosa ijulikane, si kosa kumwita Baba Abate Mhashamu Baba Abate, na haina maana kumwita Baba Abate Padre Emmanuel, haina maana, haina maana. Tunarudia tu yale yale, Baba, baba, baba mara tatu. Baba Abate Padre Emmanuel, sio hivyo. Tuite tu Abate Emmanuel, Baba Abate Emmanuel. Na mhashamu kama nilivyosema si kosa. Hilo ni kama katekesi katika ofisi hii ya Kiabate, kwa sababu zamani Wabate ulikuwa ni kama wa wazungu. Siku hizi wazalendo wanatokea na we are here to stay. Mabate wazalendo wapo sasa, wataendelea kuwepo. Ni vizuri nafikiri kuweka haya mambo vizuri katika nafasi zetu. Baba Abate Emmanuel, nilivyokuwa naingia hapa kanisani wakati misa ilivyoanza, kidogo ni kuonea huruma kama ninavyojionea huruma mwenyewe. Ulivyo mdogo, ulivyo sijui ni mfupi mimi sijui, lakini ulivyo mdogo na hili kanisa lilivyo kubwa, mimi sema huyu jamaa atafitije humu ndani tu? How do you fit in this huge church na udogo wako ndugu yangu Emmanuel? Hili ni fumbo. Lakini pia niseme hivi, kuna watu wakubwa, kwa mfano Gallus Steiger, si ndio? Kuna Eberhard Spies, kuna Lambert Dörr, na hawa walivyokuwa miamba mijitu yenye nguvu, unawezaje kuvaa viatu vyao? Ilikuwa ni jamaa yenye miguu mikubwa hivi, weka mguu kako hivi, how do you fit? How do you fit? Kwa hiyo nataka kuambiaje? Nataka kuambia ndugu yangu Emmanuel kwamba uwe na moyo mkuu, umwamini Mungu. Na ninyi wana Peramiho, ninyi mabruda mko wapi? Ninyi ndugu zangu wa Peramiho, mkumbuke alichosema Pambo jana. Abate Pambo, namuita Pambo sababu ni rafiki yangu. Abate Pambo alichosema jana kuhusu mamlaka na madaraka. Ndugu zangu wana Peramiho, mnajua mlikotoka. You know where you are coming from. Mshikamane na mumshike bwana mdogo huyu. Namuita bwana mdogo. Angalia alivyo mfupi, si ndio? Angalia alivyo mfupi. Mumshike. You know? Jumuiya ina nguvu. Kama jumuiya ina nguvu, Abate atakuwa na nguvu. Ninyi wana Abasia, mkitaka Abate afanikiwe, mumshike mkono. Mkimwachia alone, he cannot do anything. Mwenyewe hawezi kufanya kitu. Sisi tunataka region yetu ya Afrika iende juu, mbele kwa mbele. Uwepo wetu wasaidie Wakristo, uwepo wetu uimarishe kanisa la mahalia na kanisa hata la nchi zinazotuzunguka hapa jirani. Tusipokuwa na community imara, hatuwezi kufanya mission. Community which is strong defines a mission. Kwa hiyo kama tunataka kuwa misionari imara, lazima tuwe jumuiya imara. Ninawatakia ndugu, poleni sana kwa maneno yangu mengi, lakini niseme ninawatakia community ambayo ni strong, strong community committed to a mission. No strong community, forget about mission. Kwa hiyo naomba mkumbuke hilo ndugu zangu wana Peramiho, sisi wana region tuko pamoja nanyi, tutasaidiana kadiri tunavyoweza. Na basi Baba Abate, baraka nyingi kwa Mungu, wana Peramiho baraka nyingi kwa Mungu, na Mungu akipenda basi tuonane katika mazingira mengine, iwe ni huko nje ama katika monasteri zetu. Tunawatakia kila heri. Asanteni sana na Mungu awabariki.